Hamjambo wanafunzi, natumai mko tayari katika shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo ni gredi ya 4. Leo hii tutaweza kuangalia mada ya sarufi. Leo tutajifunza mada ambayo inahusu sarufi, na baada ya kuelewa sarufi ni nini, tutaweza kuangalia mada ndogo ambayo inatokana na sarufi. Kwanza kabisa ni vyema tuelewe nini maana ya sarufi. Sarufi ni matumizi sahihi ya lugha ili kuwasilisha ujumbe. Sarufi ni matumizi sahihi ya lugha ili kuwasilisha ujumbe. Sarufi ni matumizi sahihi ya lugha ili kuwasilisha ujumbe. Lugha ya Kiswahili ina aina nyingi za maneno, sio nyingi bali ina aina 8. Lugha ya Kiswahili ina aina 8 za maneno. Lugha Kiswahili ina aina 8 za maneno. Basi tutaweza kuangalia aina za maneno haya ambayo ni lugha ya Kiswahili. Ya kwanza tuna nomino, pili tuna vitenzi, tatu tuna vivumishi, nne tuna viwakilishi, tano tuna viwakilishi, vitenzi, viunganishi, sita tuna vihusishi, vile vile tuna vihisishi. Vihisishi ni 7 na 8 tuna vielezi. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili ina aina 8 za maneno ambazo tutaweza kuangalia katika kila somo. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutaanza na nomino. Somo letu la leo tutaangalia mada ndogo ya nomino. Kwa hivyo tutaanza na nomino. Kumbuka nomino katika lugha ya Kimombo is a noun. Kwa hivyo tutaanza na nomino ambayo ni aina ya maneno katika Kiswahili. Je, nomino ni nini ama unaelewa vipi nomino? Nomino ni maneno ambayo yanatumiwa kutaja watu, vitu, mahali au hali. Nomino ni maneno ambayo yanatumiwa kutaja watu, yani majina, vitu, mahali au hali. Nomino ni maneno ambayo, nomino ni maneno, samahani, ni maneno ambayo yanatumiwa kutaja watu, vitu, mahali au hali. Kwa hivyo leo tutapata mfano wa nomino. Kumbuka ni maneno ambayo yanataja watu, vitu, hali au mahali. Mfano wa nomino. Mfano wa nomino ambayo tunaweza kupata, kwanza tuna neno kama meza. Kumbuka ni maneno ambayo ni ya kawaida katika maisha. Tuna meza. Vile vile tupate kikombe, inataja vitu. Maziwa, mfano mwingine. Bata mzinga, maji, dawa. Tuna Nairobi, jina la mahali. Kisha nane tuna mti, jina la kitu. Tuna nyumba. Mfano mwingine shamba. Vile vile mfano mwingine tuna neno kama Maria. Kumbuka Maria ni jina la mtu. Kwa hivyo hii ni baadhi tu ya nomino ambazo zinataja watu, vitu, mahali au hali. Kuna nomino zaidi ambazo wewe kama mwanafunzi unaweza kuzielewa kwa sasa baada ya kuelewa nomino ni nini. Basi ningependa tupate mifano ya nomino katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mifano ya nomino katika sentensi. Chui ni mkali. Chui ni mkali. Je, nomino ni ipi katika sentensi hii? Nomino ni neno chui. Sentensi ya pili, watoto wanatunzwa vyema. Watoto wanatunzwa vyema. Nomino ni neno watoto. Mfano wa tatu, hospitali ni muhimu kwetu. Hospitali ni muhimu kwetu. Neno hospitali ni nomino. Mfano mwingine, tunapenda nchi yetu. Tunapenda nchi yetu. Nchi ni mfano wa nomino. Ya tano, babu amesafiri. Babu amesafiri. Kwa hivyo tuna babu ambalo ni nomino. Sita, kuku ametaga. Kuku ametaga. Kwa hivyo kuku ni mfano wa nomino. Mfano mwingine, dada aliosha zulia. Dada aliosha zulia. Katika sentensi hii kuna nomino ambazo ni mbili, tuna dada na vile vile tuna zulia. Mfano wangu wa nane, baba amenunua baiskeli. Baba amenunua baiskeli. Vile vile kwenye sentensi hii kuna nomino mbili ambazo tuna baba na Baiskeli. Kumbuka nomino ni majina ambayo yanataja watu, yanataja vitu, yanataja hali au mahali. Tuendelee kupata mifano zaidi katika sentensi. Wageni waliketi kwenye kochi. Wageni waliketi kwenye kochi ina nomino mbili ambayo kuna wageni na tuna kochi. Kisha mfano unaofuata katika sentensi, mtoto alijificha chini ya meza. Mtoto alijificha chini ya meza. Basi pale tutapata nomino ambayo tuna mtoto na meza. Mfano mwingine ni kwamba sahani zimeoshwa. Sahani zimeoshwa. Basi pale tutapata nomino ni sahani. Mfano wa 13, mama alitwanga tangawizi kwa kinu. Mama alitwanga tangawizi kwa kinu. Pale utapata tuna nomino ambazo ni tatu, tuna mama, tuna tangawizi na vile vile tuna kinu. Tuna nomino tatu: mama, tangawizi na kinu. Mfano wa mwisho katika sentensi, huu ni mwezi wa Disemba. Huu ni mwezi wa Disemba. Kwa hivyo nomino katika sentensi hii ni Disemba. Kumbuka Disemba ni jina ambalo linatueleza mwezi. Basi ningependa kusoma kifungu ambacho kimeweza kutumika mifano ya nomino katika sentensi. Jioni moja, nyanya alitutembelea nyumbani. Nilikuwa nimesimama karibu na mlango. Nilimkaribisha na kumpa kiti. Akaweka mkongojo wake chini na kuketi. Alinipa ndizi alizokuwa amebeba katika kikapu. Mama alimkaribisha kwa uji wa wimbi. Alikunywa uji akafurahi sana. Baadaye alitusimulia hadithi ya kuku na mwewe. Je, ni nomino zipi ambazo umeweza kuzipata katika kifungu hiki? Basi utapata kuna nomino kama vile nyanya. Tuna neno nyanya ambalo limetumika kwenye kifungu. Vile vile tuna neno mlango, tuna mlango, kiti, tuna neno ndizi. Kumbuka ndizi ni aina ya chakula. Kikapu, tuna kikapu, tuna uji, aina ya chakula, tuna wimbi ambayo imeweza kutumika katika kifungu hiki. Vile vile tuna kuku. Kumbuka kuku ni aina ya ndege, na vile vile tuna mwewe. Basi nomino hizi zimeweza kutumika katika kifungu ambacho tumekisoma, na baada ya hapa tutaweza kupata zoezi letu la leo. Tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo.
Sentensi ukitumia nomino zifuatazo. Ya kwanza utatumia ngazi. Pili, tunga sentensi ukitumia Januari. Tatu, tumia mti. Sentensi ya nne utatumia neno Nakuru, na ya tano utatumia neno bata. Tunga sentensi ukitumia nomino hizi. Utatumia ngazi kutunga sentensi yako: Januari, mti, Nakuru na bata. Kumbuka leo tumeweza kujifunza sarufi. Tumeweza kujifunza sarufi katika mada ndogo. Tumeweza leo kuangalia nomino. Kumbuka nomino hutaja watu, vitu, mahali au hali. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sarufi kwenye mada ndogo ya nomino. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.